Watanzania wametakiwa kuanza kutumia uzazi wa mpango kiukamilifu ili kupunguza ongezeko la watoto wasiotarajiwa nchini. Hayo yamesemwa katika uzinduzi wa mradi wa uzazi wa mpango unaodhaminiwa na taasisi ya Bill and Melinda Gates utakaohusisha majiji zaidi ya 6 yaliyopo nchini Tanzania. Akizungumza katika uzinduzi huo kwa niaba ya Waziri wa Afya, Kaimu Mkurugenzi wa Chanjo Bi Janet Mgamba amesema takwimu za afya ya uzazi wa mpango kwa mwaka 2015-2016 zinaonyesha matumizi ya dawa hizo sio ya kuridhisha, huku asilimia 30 tu ndio wakitumia uzazi wa mpango.
Kutokana na takwimu za nyuma za mwaka 2015 na 16 zinaonyesha kwamba matumizi ya dawa za mpango wa uzazi kwa wanawake haziridhishi. Japo kumekuwa kuna mafanikio, tumeweza kuongezeka kama takwimu zilivyokwisha kuelezwa na walionitangulia, tumefika kwamba asilimia karibu 32 ya wakina mama wanatumia dawa za mpango wa uzazi, lakini bado tunatakiwa tufanye jitihada kubwa, na lengo hasa la huu mradi huu ni kuweza kushirikiana na sisi, kushirikiana na wananchi, kuweza kupandisha hii asilimia, kwa sababu tunafahamu kwamba moja ya sababu za vifo vya kina mama inatokana pia na masuala ya family planning. Kwa hiyo tunategemea kwamba kupitia mradi huu pamoja na baadhi ya mikakati ambayo tumejiwekea kwenye Wizara ya Afya, basi tunaweza sio tu kuhakikisha kwamba kina mama wanaweza kutumia dawa hizi za mpango wa uzazi, lakini vile vile tunasema advantages zake, yani faida zake zitaonekana pia kwa kina mama kwa ujumla pamoja na afya zao na afya za watoto.
Pia amesema Tanzania imeweka ahadi katika mkutano uliofanyika nchini Uingereza na kuahidi kutoa bilioni 14 ili fedha hizo zitumike katika kuleta faida na mafanikio katika kusaidia kampeni ya mama na mtoto.
Katika miaka ya nyuma kulikuwa na mkutano mkubwa kule Uingereza ambao Tanzania imejicommit, yani imeweka ahadi ya kutoa baadhi ya fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii mikakati ambayo inaweza kuleta faida kwa kina mama na watoto inaweza kufikiwa. Na hii ahadi ni ahadi ya kiasi cha fedha ambazo tayari tulikuwa tumeshaambiwa, ambazo naweza nikasema ni kiasi cha shilingi bilioni 14.
Naye meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita amesema mradi huo utakuwa na faida kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, kwani itasaidia kujua umuhimu wa kupanga uzazi kwa kuwa na watoto wachache.
Mtakumbuka Watanzania wengine wana watoto 12 na mnaona pale video ilikuwa inachezwa wakionyesha kwamba ni vizuri kuwa na watoto wachache ili kuweza kuhakikisha kwamba unaweza kuwahudumia siku ya siku mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo sisi kama jiji tumekubaliana nao kwamba tuko tayari kufanya nao kazi, waje, lakini cha msingi tuangalie wakiwa na malengo kabisa ambayo yanakwenda kuwasaidia wana Dar es Salaam. Nimesema kwamba tunakaribia, wamesema tuko milioni 5, lakini leo sisi Dar es Salaam tunakaribia milioni 6 kwenda milioni 7. Ni wengi sana. Kwa hiyo ni lazima sasa, kwa kuwa wamekuja na huu mkakati, tuuchukue tuone namna gani ambavyo tunaweza kupiga hatua kutoka hapa kwenda mbele. Tumewahakikishia kwamba tuko tayari na tunaweza kufanya kazi kwa pamoja.